Wewe asubuhi yote hii unawahi wapi na umeacha mke wako chumbani?
Mama, hii ni asubuhi, naenda kwenye majukumu.
Hiyo mihangaiko unayoenda unamhangaikia nani? Unamhangaikia nani eh? Unatakiwa uhangaike wakati huo una mtu wa kulisi hiyo mihangaiko yako eh? Huyo mwanamke umeshalisha miaka 3. Mwaka wa kwanza unalisha tu huyo, mwaka wa pili unalisha, mwaka wa tatu unalisha mwenyewe. Sasa hivi unachotakiwa ni kuhangaika kutafuta mlisi wa mihangaiko yako. Umenielewa?
Lakini hata huko pia ni muhimu, maana bila huko hata hapa pasinge kuwepo.
Nasema hivi, umuhimu wa huko unakoenda ni awepo wa kulisi. Umenielewa? Awepo wa kulisi. Mimi nimesha kuambia hivi, mihangaiko yako hiyo haina faida endapo mimi sijapata mjukuu. Sasa ninachokuambia, hiyo miguu hiyo iliyokuwa inapeleka hatua huko kutoka nchi irudishe huko chumbani. Ninachosema hivi, kaangaike huko, kapambane, nione matokeo ya jembe lako. Unahangaika, unahangaika na jembe lenyewe, sijawahi kujua kwamba linalima hivi, halina hata matokeo yoyote. Rudi chumbani, kapambane.
Mama, hii sio fair.
Fair fair, unamwambia nani Kiingereza? Ugagie kokano, muone kwanza. Nataka ukazane, ubombe mbaba mpaka nione matokeo ya jembe lako. Na ninasema huko chumbani huko nisikie na masikio yangu jinsi mnavyopambana, jinsi unavyolima mwanangu. Umenisikia? Lakini
Sasa maisha ndo yanaenda hivi. Ndani kuna nyanya, kuna unga, kuna kila kitu. Mimi nitoke nikazure nikafuate nini? Hapo ni ndani mwendo wa kusherehekea. Mtoto wa kike unajiamini. Sawa. Mimi kila siku nakuambia riziki anega. Mimi nikitoka mimi naenda tu kuhakikisha naikuta riziki yangu imetegwa sehemu gani. Sio mimi naenda kubahatisha. Haya, nimetoka sina hela, sina nini. Nimerudi sina hela, sina chakula. Ila nimekukuta na manzake.
Eh, kwa ina maana vikisha ndio uende ukatafute vingine.
Imeisha hiyo. Sasa nikahangaike ili wewe.
Ah, wewe una masiara kweli.
Hapo ni mwendo wa bata tumizagamuo. Shida yako wewe hujiamini. Sio, unanielewa? Mimi nikitoka hicho kikisha utaona simu zinaita michongo.
Ah,
Eh, maisha ndo yanakuwa hivyo. Sio kidogo umepanic mara nini sijui nini.
Hebu osha hivyo vyombo vinajaa au vioni?
Ah, usingezalia mtoto sasa hivi tungekuwa tunapigishana kelele hapa za vyombo. Mtoto sasa hivi hapa namtukana. Sasa mbona hujaosha vyombo? Fimbo ndo kanyaga. Osha vyombo nini? Unarudi sasa hivi naye unasema mwana oshi vyombo. Sasa hivi unanipigia kelele mimi nioshe vyombo. Nizalie mtoto. Umenona? Sawa. Sijaongea hivi ujisikie vibaya. Sina maana hiyo, sawa? Usinisikie vibaya. Sijaelewa vibaya sana. Najua hata mwenyewe unatamani kuwa na mwanao. Mimi pia natamani. Ila kama nimeongea nimekuudhi nisamehe. Osha vyombo. Vyakula si vipo. Tukiingia humu ndani mgagamua mpaka tunapata mwingine. Na raundi hii ole wako bebe, hata mchanga tunapigana. Eh, smile. Ah. Hata vyombo. Hizo sufuria acha nitazisugua mimi, sawa?
Haya, poa.
Nikakupa mapenzi bila hofu.
Yaani jembe linavyolimwa huko lima, mi nataka mjukuu hapa, siondoki hapa kwenu hapa. Ase, unanisikia huko ndani? Mbona sisikii?
Ah, mama, tunafanya.
Fanyeni kazi huko, lima mwanangu, lima, tipa tipa.
Oh yeah.
Ehe, ehe, kazana sasa.
Yes baby.
Ah,
Mimi nasubiri mjukuu. Lima lima mwanangu, lima, pambana na mimi, sio muda mrefu nitapata mjukuu wangu. Haiwezekani bwana, Lakini wakati huo huo na mimi naendelea kupambana na waombea, lakini nataka na kazi wakazane. Hakuna kazi inakuja kirahisi rahisi, haki haipo. Lazima unaomba, lakini na mpambano unapambana.
Kuna maumivu hayana sauti, lakini yana uzito wa dunia. Nilibeba ndoto tumboni kama mwanga wa alfajiri, nikaupa jina moyoni kabla hata hujawa na sura dhahiri. Lakini upepo wa ghafla ukazima taa yangu gizani. Sasa naishi na kivuli cha mtoto nisiyemwona machoni. Nilihesabu pumzi zake kabla hajavuta ya kwanza, nikapanga maisha yake kabla hata hajaanza. Leo mikono yangu iko tupu kama ahadi iliyovunjika, na roho yangu inaniuliza, ulikosea.
Ndugu yangu, pole sana bwana, nimekuweka hapa muda mrefu. Unajua walimu wananisumbua sumbua. Bora hata hii shule ningeambia kama ni ya mzee, angalau wangeheshimu umri wa mzee. Ila sababu naona mmiliki ni kijana mwenzao, basi wanafanya wanachojisikia. Ila mbona kama hauko sawa?
Yaani Tembo, mambo yamezidi kuharibika. Swala ni lile lile, mama amezidi kuwa mbogo. Yaani mama hataki kuelewa kabisa. Hivi nikikwambia leo asubuhi mama amekaa mlangoni ananisikiliza mimi namna ambavyo nafanya na mkwewe. Yaani sijui na mama wengine ndivyo walivyo. Yaani sijui, najiuliza maswali lakini majibu siyapati.
Sasa mbona huko mama amefika sana mbali? Yaani amefika mbali sana. Samahani lakini kaka, kwa hili swali nitakalo kuuliza. Hivi ulishawahi sikia tetesi zozote kwamba mama ana mambo ya kishirikina?
Hapana.
Basi kama ingekuwa na tabia za kishirikina tungesema kwamba mama anataka mjukuu ili akarudishe nyama alizokula za wenzake. Sasa hana mambo ya kishirikina. Kuja kusimama mlangoni kwa mwanao ili umsikie mkwe wako anapogugumia. Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Hapo kuna namna inabidi tuifanye hapa. Naamini mimi kaka. Hapo kama itawezekana ili kuwapa nyie pumzi wewe na shemeji. Mimi nitamchukua bibi mkubwa nisafiri naye. Maana nina kisafari hapa siku mbili hizi. Niende naye kwenye miradi yangu kule Njombe, Morogoro, afu tarudi mpaka Tanga. Wakati huo wewe na shemeji mnatafuta namna nyingine ya kufanya. Alafu pia Na hii sio ndo muda mzuri sana kwenda kwenye tiba asilia.
Tembo, Tembo, yaani nikikwambia nimetumia mizizi shamba yote ambayo unaijua wewe, dawa za miti shamba zote ambazo unazijua wewe, yaani mpaka sasa hivi natembea naona kama kuna miti inatembea nayo kwenye kichwa changu, yani nikitembea huku nina miti, huku nina miti, yaani hata hiyo perfume yangu yenyewe nasikia kama nanuka dawa za miti shamba.
Kaka, huwezi ukawa uko serious yani. Wewe juzi tu unataka kuongea hili swala la tiba asilia, alafu sasa hivi unasema hakuna mizizi ambayo hujatumia au hujui. Hebu acha hizo bwana.
Sikukwambia tu kuwa shemeji yako kila leo lazima nichemshie kikombe. Kila leo anasema meme wangu, nimepewa dawa hii, nimepewa dawa hii, mganga huyu kanipa hii, kanipa huyu, lakini bado mambo hayafai.
Sawa. Basi tufanye, mimi nimekuelewa kwenye hilo. Niambie mzee mwenzangu, umekuja na wazo gani kichwani?
Mimi nafikiri changamoto wewe unaweza ukanisaidia.
Mimi sasa nawezaje kukusaidia ndugu yangu?
Bwana Tembo, yaani ukitafuta rafiki yangu wa dhati, rafiki yangu wa huba, rafiki yangu ambaye tumeshibana, na mimi mambo yangu yote siwezi kumwambia mtu mwingine, lazima nitakwambia wewe. Mimi kuna kitu ambacho nimekifikiria na naona ni thabiti kabisa ambacho wewe unaweza kunisaidia.
Ndio kawaida yangu au kawaida yetu mimi na yeye kusaidiana matatizo, na ndio maana umekuja hapa kwa ndugu yako ili tuweze kusaidiana. Lolote linaweza kulifanya ndugu yangu, niambie.
Mimi nachoomba kwako wewe, utembee na shemeji yako, ushiriki naye tendo la ndoa.
Nimebeba siri moyoni ambazo zinaniumiza zaidi.
Hivi kaka, unachokiongea unakisikia kweli? Unachokiongea unakisikia au umeziba masikio yako usisikie huko unalopoka? Hivi mimi hapa rafiki yako ambaye tumeutengeza urafiki mpaka sasa hivi ni ndugu, nitoke nende nikatembee na shemeji yangu ambaye ni mke wako wewe? Kaka, hilo halitawezekana. Yaani hata kama akiwa ni mchepuko wako kwenda kutembea naye mimi haitowezekana kaka.
Sasa nini maana ya undugu au urafiki wa dhati wa ndani kabisa? Ndio kusaidiana kwenye mambo kama haya. Mimi naamini Bwana Tembo, wewe unaweza ukanisaidia katika hili, mama atakuwa ametulia tu.
Kaka, kama unavyosema wewe ndugu yangu, na mimi najua wewe na mimi ndio ndugu kabisa, hatujashare tu damu. Iko hivi, hili swala unaloongea wewe sasa hivi unalichukulia wepesi wepesi, lakini litakuja kuleta madhara baadaye. Mimi watoto wangu watatu ikitokea wale wote wamekufa, atabakia mtoto wako ambaye nimempata kwa mke wako wewe, nitakuja kumdai mtoto. Hatutaelewana, ndugu tena hautakuwepo. Na mimi haya yote sitaki yaweze kutokea. Yaani kiufupi tu, hilo zoezi sitaweza kulifanya.
Sasa hapo itakuwa hamna maana yoyote ya kuwa ndugu wala rafiki.
Kaka, niamini hichi mimi ninachokiongea. Wewe sasa hivi haya mambo yanakupelekesha mpaka unashindwa kuwaza vizuri. Mimi naomba tujipe muda, wewe ukatafakari na mimi nitafakari, tutakuja na solution nyingine nzuri, lakini sio hii ambayo umeileta. Mimi kutembea na shemeji yangu mke wako wa ndoa ni abadan asilani, sitaweza kufanya hivyo.
Yaani kama hakuna ufumbuzi wa wewe kutembea na mke wangu, basi hapo hakuna chochote kitachoendelea.
Kimya kinaongea kuliko sauti. Moyo umechoka kubeba siri. Niliamini nikapotea.
Nilipanda upendo, nikavuna maumivu. Uso wako tabasamu, moyoni ulikuwa.
Subiri, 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 dakika moja nakupigia, nakupigia.
Hivi unamjua?
Ah, ndio. Hapana. Simfahamu.
Lakini bado ni mzima huyo.
Kweli? Ah, sijui tunamsaidiaje. Na mazingira.
Maana kimbie. Wewe una namba za bajaji hapo?
Ya, namba ya bajaji na. Dakika moja. Hii hapa, hii hapa. Ah, shut. Hapatikani.
Ee Mungu wangu, mimba jamani.
Ah, dogo, sasa cheki fedha hizi unazoleta ese. Shakuelekeza huku road sio pa kutembea. Wewe mwenyewe una madizizi kibao, sasa cheki umeanguka. Sasa hii ni nini tena? Sisi fedha hizi ese mdogo. Ah, ese.
Namfahamu.
He, hivi vya wazungu hivi. Mungu we, nisije nikafunga TV ya watu hii. Sijui hivi. Hehe, sijui hivi ndoko. Ehe, mwa. Sasa wawa ni wa zamani kweli. Kuna nini tena? Hey. Jamani. Kutona nini? Mwanangu, kuna nini? Maana umetoka spidi. Kumetokea kitu gani?
Kwani
Kichefuchefu? Eh? Una homa? Kwa umetapika nje huko? Kabisa. Hii itakuwa mimba mwanangu. Vipi, umeona siku zako? Kwa umetapika huku nje? Eh? Unajisikiaje mama yangu? Eh? Lakini huna joto. Hii ni yenyewe mwanangu, ni yenyewe. Eh? Mungu hapa ameshatutendea. Yaani nisingekuwa mimi hapa. Yaani nisingekuwa mimi. Mngekuwa mnakaa mnasukana sukana na mume wako hapa. Mwanangu njoo, unaumwa. Wewe unaumwa. Yaani hii sasa ndo nilichokuwa nakitaka mamako. Unaona sasa imeshapatikana mimba sasa. Eh? Kwa juhudi hakuna kitu kinapatikana kirahisi rahisi. Yaani mimi nimefurahi. Ekena kana ekena ije ikombolo lya mwanangu litipile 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 nisinde. Eh? Jembe limeshalima sasa. Limelima limelima hata kwenye ngome limelima. Sasa nitapata mjukuu na mimi nitabeba.
We mnakaaje msukane na mtoto wa kiume wakati bado sijapata mjukuu? Kaa hapo tulie mwanangu. Pole, nikakuchukulie maji mwanangu, eh? Unajua kutapika. Mimi najua umetoka kutapika wewe, yanatakiwa maji.
Nikakupa mapenzi bila hofu.
Mwanangu, pole. Pole mama, unajua kutapika kunachosha. Kunywa maji mwanangu. Kweli Mungu nyie, Mungu wa ajabu. Hapa sasa ndo furaha yangu imetimia. Mungu amenitendea jamani. Ikumbulu lya mwanangu litipile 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 ni isinda neno tofauti kufunja sasa. Limelima jembe la mwanangu limelima sasa, nitavuna mavuno. Mwanangu umuite jina langu aitwe Atukuzwe Sankanye. Sawa? Sankanye ni mtu mwenye akili sana. Sawa eh? Pole sana mwanangu. Yaani mwanangu akija baadaye nitashangilia.
Lakini nafsi yangu inaumia kwa kila ninachoficha.
Love sacrifice.
Nimejitoa kwa ajili yako.
Nimeumia bila kusema, ili tu furaha iwe kwako.
Love sacrifice.
Mapenzi yameniumiza.
Nimepoteza nafsi yangu kwa jina la kukulinda wewe.
Haki ya Mungu. Hey, umekuja baba. Hey, yaani mwanangu, sasa nikuambie, nina habari mpya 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 kweli kweli. Mbona mwanangu unanitolea macho kaa njugu mawe? We furahi, yani leo hapa ni furaha. Eh? Taarifa hii mwanangu ni mpya, ni mpya, haijawahi kutokea.
Surprise.
Mungu ametutendea mwanangu, Mungu ametenda. Ninavyokuambia Lulumu ni mjamzito mwanangu, ni mjamzito. Sasa na mimi nitaitwa mjukuu wa mtu. Hey, we nakwambia kweli, we amini, niamini haya maneno yangu. Yaani leo hapa tumeshinda, ni anatapika tu anatana mate, yani hivyo hata yani hivyo ndio hicho ninachokuambia. O mwanangu aligwa mbombo. Nakwambia nisingekuwa mimi wewe. Nisingekuwa mimi mngekuwa mnashinda hapo kwenye viti mnasukana sukana tu mnasukana sukana. Mwanangu kila kitu lazima upambanie. Lazima upambanie, yani mwanaume lazima upambane. Yani jembe lako hilo unahakikisha unalima, unatipura. Yani unatipura. Sio unaona sasa? Nakwambia. Sasa ngoja nikuitie. Maana mimi hauniamini mwanangu, sijui vipi. Nakuitia Lulu akuthibitishie mwenyewe. Lulu. We Lulu. Njoo njoo mwanangu, njoo mwambie. Njoo mwambie wewe mwenyewe manake mimi haniamini. Njoo mwambie. Mwanangu ali kwa mbombo. Ali kwa mbombo. Jamani mwe, mwambie mwambie mwambie. Njoo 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 mwanangu, mwambie Azizi wako mwambie.
Nilikuamini moyo wangu wote,
Na mimba.
Ali kwa mbombo. Mwanangu unaona hii?
nikakupa mapenzi bila
Sesemela sesemela, si unaona? Sesemela sese. Sasa hilo sasa ndo jembe mwanangu, ulikumburu, yani umekuwa sasa hapa najua nina mashine. Yani Magufuli, yani furu, yani kama Magufuli tu vile yani. Nenda mwanangu kapumzike, mchukue mume wako kapumzikeni. Mimi nimesema kazi zote nitakuwa nazifanya, usio na wasiwasi. Nilichokuwa nataka ni hiki tu. Mungu wa ajabu jamani. Wow. Hey! Sesemela, sesemela, sesemela. Hey. Hey, sasa hapa wanangu nina uwezo hata wa kuwaaga kwamba naenda zangu Mbeya kupalilia njugu mawe. Hey. Hey. Alegwa mbombo. Hey, alegwa mbombo. Jamani, sasa na mimi naitwa Bibi Atukuzwe. Hey. Wewe mtu anakula tu, anakula tu. Hey, haya ndio matokeo. Jamani, eti na mimi naitwa nani? Bibi Atukuzwe mimi. Ha? Haki ya Mungu, nashukuru Mungu kwa kweli.
Yaani mke wangu,
Subiri mume wangu.
na nisubiri nini sasa? Yaani sikiliza nikwambie, yaani tumemtafuta kwa muda mrefu sana. Huu ni wakati wake sasa kujazia miguu, kujazia masikio, kujazia pua, mdomo, macho, sura, na hakikisha huyu mtoto anafanana na mimi,
No, mi sina maana hiyo. Unajua mama alikuwa anatusumbua sana.
na huu ndio wakati wake wa kumkata mdomo. Sio, msikia mwenyewe pale amefurahi, yaani hawezi tena kuendelea kukaa hapa kijijini. Mimi sasa hivi ni wakati wa kutwanga na kupepeta, yaani nahakikisha kitumbo hicho tunakilea vizuri, yaani utakula kila unachokitaka mke wangu.
Sio hivyo, mi nilimwongopea mama.
Usilie kimya,
Sina mimba.
Kimya kinaongea kuliko sauti, moyo umechoka kubeba siri. Niliamini nikapotea,
Mi mume wangu sikuwa na maana mbaya.
nilipanda upendo
Mi nilifanya hivyo kwa faida yetu wote.
Ipaswa wewe kunipigia simu uniambie juu ya mchakato ambao unautengeneza, juu ya mpango ambao umeupanga. Mimi nakuja hapo, mama anacheza, anaruka, anasaga lumba, anacheza likiwa wazenza, anacheza nyimbo za kwao, anaimba, anafurahi akiamini kuwa tayari mimi mtoto wake nimekupatia wewe ujauzito. Sasa vipi mama atakuja kugundua kuwa haya yote yalikuwa ni maigizo? Uliwahi kulifikiria hilo?
Lakini mi sina nia mbaya kabisa. Maana mama hapa alikuwa hatupumui. Kwa hiyo ulikuwa unafurahia mama yako alikuwa ananitukana, si ndio?
Kwa hiyo ulikuwa unataka watu wote wa Mbeya waje hapa nyumbani kwangu waniweke kikao kwa uzembe na ujinga ambao nimeufanya kwako? Watasema mimi ndo nimekutengeneza wewe, watasema mimi ndo nimepanga plani zote ambazo wewe umezipanga.
Ila sio wakati wa kulaumiana.
Nenda kaniwekee maji ya kuoga,
Basi nisikilize.
nenda kaniwekee maji ya kuoga.
na njia. Seed of lies umepanda moyoni,
Inakuwa kimya kimya, inanivunja rohoni.
nilijitoa kwako bila hata kipimo, lakini mapenzi yako yalikuwa sinema ya udanganyifu. Seed of lies,
Machozi yananinyeshea,
kila kumbukumbu inanichoma kama kisu cha dhahabu.